Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho tulipokutana ulikuwa unaniambia kuhusiana na wewe kuoa, na tayari nilikuwa nimesha kuandalia tarehe ya kuweza kufunga ndoa yako, lakini kinachonisikitisha zaidi ukuweza kurejea na ile tarehe. Mpaka leo hii hatujajua kama kweli unafunga ndoa ama ulikuwa umekuja tu kulilaghai kanisa. Eh? Eti mzee Franklin, unajua unafanya mchezo na kanisa. Kanisa ni chombo kitakatifu.
Una uhakika ni mimi mwenyewe nilikuja kusema kwamba nafunga ndoa? Hmm? Sio wewe ulikuwa unanitolea maneno machafu ya hapa na pale kwamba ndoa sijui utampa nini huyo mwanamke, utakwenda kumuua. Sasa hivi siui tena mwanamke. Unataka mchango wa ndoa. Sasa hivi sadaka zimepungua kwa sababu ya ndoa yangu haikuwepo. Sikiliza nikwambie Gaston, wacha kuwa mnafiki wewe. Hiyo ndoa hata wewe najua ulikuwa unitaki. Sema tu basi utafanya nini. Nimekairi, sitaki tena ndoa.
Haukatazwi kuweza kugairi. Yawezekana ni sababu iliyoko ndani ya moyo wako ambayo imeonyesha kwamba huwezi kufunga ndoa kwa wakati ule, lakini ninachosikitika ni wewe kuto kutoa taarifa kanisani, kwa sababu kanisa ni chombo kitakatifu. Tunaenda kwa ratiba ambazo zinakuwa zimepangiliwa. Wewe unalijua kanisa vizuri kama ninavyolijua mimi. Kwa nini unaamua kulichezea kanisa na muhimili wake vile ambavyo unavyoamua kufanya? Sio kitu kizuri. Leo na kesho kutwa umepata shida, pale kanisani ndio watakapokusaidia.
Kwa sababu wamesikia mimi ni ombaomba. Ama wamesikia nini? Eh? Eti Gaston, yaani wewe huo unafiki utakumaliza. Unafiki sio kitu kizuri. Tunajua kabisa wewe ni ambaye unakula lile kanisa, unalimonyoa lile kanisa vile unavyotaka. Lakini kwa sababu watu hawataki kusema ukweli, ndio maana tuko hapa mahali tulipo, kwa sababu yako wewe. Na nakwambia tena, usije hata siku moja kunipangia ni nini cha kufanya.
Kasuku. Kasuku. Yaani nilimwona babako anatembea na yule mwanamke yule ngumbaro yule. Kila mwanaume muwaga anatembea naye. Babako anataka kujiua. Yaani babako mimi nikajitolea kuwa mke wake, akaniona kwamba mimi siwezi kufaa. Zamira kwamba mimi naonekana kama vile nikiruka njia. Sasa kile alichoenda kubeba ni nini? Kipompolimpo. Kipompolimpo. Kasuku. Namwonea huruma baba yako. Yaani namwonea huruma baba yako parapanda itakavyompitia. Kasuku, tunazika wapi? Umeshachagua?
Hivyo wewe binti, una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani wewe? Tunazika wapi? Unajua huyo unayemwongelea ni babangu. Eh? Sikiliza nikwambie bwana, wewe wachana na mimi. Halafu mtaa mbona umbea sana umekithiri? Wewe alitembea na yule mwanamke ulikuwa unaendaga kumshikia miguu. Ulikuwa unamjua huyo mwanamke yeye alikuwa na kina nani? Wacha wewe, wewe umetembea na watu wangapi? Eh? Mbona unakuwa mwepesi sana kuyasema mabaya mwenzako wakati ya kwako mwenyewe huyaoni? Msimuone mtu anafanya kitu. Tayari yani mmeshanyanyuka na masikio yenu kama popo.
Ni uchungu kwa kweli. Ina maana Kasuku hata wewe ulioni hilo? Yaani Kasuku huoni kabisa kwamba babako kuku anakoelekea amepotea. Sasa kama Kasuku wewe huoni, ni nani ambaye atakuwa anaona mwingine? Dunia ina maajabu mengi. Dunia ina maajabu na maajabu mengine ndo haya. Kasuku, nikajua kwamba wewe utamuonea babako huruma, kumbe hata wewe mwenyewe umuonea hata babako huruma. Unaona tu kitu alichokifanya ni sawa. Kasuku.
Ukimwonea huruma inatosha. Wewe unataka tumuonee huruma wote alafu iweje? Hizo huruma mbili tutazipeleka wapi? Sikiliza nikwambie wewe. Kama kweli wewe ni binti mzuri, mbona miaka yote hii uko hapa tu? Hakuna hata mtu ambaye amekwambia habari gani? Yaani huko tu hapa unatoatoa tu macho. Sikiliza nikwambie wewe, wacha kujichanganya. We nenda na shughuli zako. Alafu nikwambie tu, mimi hayo mambo unayoyaongea mimi hata siyaelewi. We achana na mimi kabisa.
Ipo siku utayakumbuka maneno yangu jamani. Utayakumbuka. Yaani utayakumbuka mpaka uyakumbuke tena. Na kutakuwa hakuna mtu ambaye ataweza kukusaidia hapo. Mimi nimeshasema ya
We boya nini? Nikumbuke maneno yako ya nini? Kwani ni msaafu au Biblia hiyo?
mimba inaendelea vizuri. Unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba unajilinda na uhakikishe unakula vitu ambavyo vina nutrient. Nimekuandikia diet nzima, ni wewe kufuata. Unakosa nguvu kwa sababu huli kitu cha msingi, na unajua kama wewe mama huli kitu cha msingi, maana yake hata mtoto tumboni atakosa vitu vya msingi vya kuweza kula. Sijui kama unanielewa ninachokwambia.
Unanielewa vizuri Maria? Unatakiwa ujijali, sio usubiri mpaka mtu aje akujali. Daktari, hicho chakula natoa wapi? Huyo mwanaume ambaye amenipa huu ujauzito hataki hata kuniona. Yaani tokea nimemwambia nina ujauzito ni vituko tu. Yaani kila siku ni afadhali ya jana. Leo atamka na hili, kesho atamka na lile. Basi ili mradi tu. Ili mradi yani kumekuwa na visa tofauti tofauti. Kwa kweli inaniuma, inaniumiza, lakini sina namna ya kuweza kufanya. Natamani kama angeweza kuelewa ni namna gani ambavyo ninavyojisikia. Mimi nadhani ni kukaa naye chini na kumweleza, kwa sababu hili jambo halitakiwi kufanyiwa mzaha. Ni jambo la muhimu sana. La sivyo, huko unakopelekea ni kwenye athari kubwa sana. Inaweza kukupelekea wewe hata mwenyewe ukapoteza maisha. Na kama wewe ukipoteza maisha, hicho kiumbe kilichoko tumboni unafikiri kitakuwaje? Maria, huu ni wakati wa kujijali. Ninaposema kujijali ni kujiangalia kwanza. Yawezekana unamsubiri huyo mwanaume aweze kuja kukujali. Anaweza sikujali. Umesikia? Jijali wewe mwenyewe. Sina kazi, sina mtu ambaye nimemzoea kwa sasa. Maisha yangu ni afadhali ya jana. Nimemkosea rafiki yangu ambaye alikuwa pekee ndio ambaye angeweza kunisaidia. Daktari, hata hizo karatasi ambazo umezichapisha na kuziandika ni sawa tu na kazi bure. Hapo ninapokaa zaidi ya mchicha unaopatikana hakuna kitu kingine. Daktari, kama una namna nyingine ya kuweza kunisaidia, kwa kweli mimi ningefurahi. Nenda kakae naye, ama ukiona huwezi kukaa na huyo mwanaume na kumweleza, niitie hapa niweze kuzungumza naye. Nimesikia umeshaanza kuwaleta watu waweze kuja kuangalia ile nyumba, kwamba unaiuza ile nyumba. Feti, usije ukafanya makosa. Ile nyumba itakusaidia wewe na binti yako, hata kama itomsaidia Simeon, kwa sababu huyu Simeon sasa hivi ameshazeeka, hana kitu chochote anachokifanya. Nilipokuwa nimekuambia kwamba uuzie, hata umuuzie huko ndani, sio kwamba nilikuwa namaanisha. Usije ukayabeba maneno yangu na kuyafanyia kazi. Kesho na kesho kutwa ukaja ukateseka, ukaja ukanifuata tena ukasema Rehema alinidanganya. Hapana. Dada Rehema, mimi nilikuelewa vizuri dada yangu. Nilitaka tu nimtie adabu huyu Simeon, na sio kwamba nilikuwa nauza. Nilikuwa najifanya kama nauza ili ajue kwamba mimi mwenyewe sasa hivi nimechanganyikiwa. Akinifanya kitu chochote kile, naweza kuiuza ile nyumba muda na wakati wowote bila hata kujali na bila hata kufikiria mara mbili. Ndio maana nilifanya vile. Dada Rehema, huyu Simeon nadhani alikuwa amenigeuza kama ngoma. Anaona ni kama vile kitu cha kuchezea. Nilitaka nikomeshe hiyo tabia. Kama hiyo ndio dhamira yako, basi ni sawa, kwa sababu kesho na kesho kutwa huko mjini hatujua hao watoto wanafanya kitu gani. Wanaweza wakamuuzi yule bosi, na bosi sio ndugu yao useme kwamba ataweza kuwavumilia kwa muda mrefu. Anaweza akawafukuza huko, halafu wataenda wapi? Maana yake ni kwamba watarudi hapa, na watakao wajali ni nani? Ni sisi mama zao. Feti, wewe una binti ambaye ni mdogo zaidi. Bora hata mimi huyo Rebeka ameshakuwa mtu mzima, anaweza kujiamulia vile anavyotaka, lakini Tunu anakuhitaji. Usije ukafanya kitu cha kijinga. Nakuelewa dada yangu, siwezi hata kidogo. Ninajua kabisa thamani ambayo iliyoko katika ile nyumba. Nikiona ile nyumba, naona mahali ambapo mapenzi yangu mimi na Simeon yalipoanzia, namna tulivyokuwa tunapiga vibarua, namna nilivyokuwa natafuta pesa ili mradi tu tuweze kupata paa ambalo litatufunika katika vichwa vyetu. Siwezi sasa hivi tu kuweza kufanya mambo yote yakaweza kuharibika hivyo. Hapana, naelewa, na usijali kuhusiana na mimi. Mimi najua kabisa wewe ni dada yangu ambaye unanipa ushauri mzuri sana pale ninapohitaji. Sawa basi, nimekuelewa. Hii ishu ya baba ishakuwa soo sasa. Yaani mtaa mzima wanauongelea ishu hiyo hiyo. Sasa hapa sikitakuwa kimbembe kweli? Ah, jamani. Yaani baba sijui kaja kufanya mambo gani. Ah.
Kwa kweli natumai Gift atafurahia hii surprise yangu. Ninachotaka ni penzi langu mimi na Gift liweze kurejea. Siwezi kukaa single miaka yote hii, lakini najua nilimkosea. Siwezi kujaribu tena hata dakika moja. Akinipatia nafasi moja tu sasa hivi, nitakuwa ni mwanaume bora katika hii dunia. Nitamwonyesha kwamba mimi Lorenzo ni mtu niliyebadilika. Hakuna mtu mwingine ambaye ninayemuona zaidi yake yeye. Hicho tu ndo nitakachomwonyesha.
Lorenzo, mbona nimetembea kwa muda mrefu?
Ni wapi hapo ambapo unanipeleka? Ina maana bado hatufiki tu.
Tumeshafika Gift. Ninataka uniahidi kwamba utakachokiona hapa tambua nimekitengeneza kwa mapenzi ya dhati, na hii ni katika kuomba msamaha. Gift, najua nilikukosea. Wewe ni mwanamke wa thamani sana, ulikuwa ukinisaidia katika vitu vingi. Licha ya mimi kukukosea, lakini bado umeona umuhimu wangu na kuniajiri katika nyumba yako. Hicho ni kitu kikubwa sana kwangu, na ndio maana nimeona kabisa Lorenzo nina umuhimu wa kuandaa hichi nilichokiandaa.
Lorenzo, kama ni kukusamee mbona nilisha kusamee kitambo? Ni surprise gani hii unayozungumzia? Usije ukakuta kitu cha kipuuzi, kwa sababu utaniuzi. Lorenzo, unanijua vizuri kabisa.
Ni kitu kizuri, kitakukumbusha mapenzi baina yangu mimi na wewe yalivyoanza. Gift, nataka uniamini kile ninachokisema kwamba Lorenzo wa sasa nimebadilika. Nipatie nafasi nyingine niweze kukuonyesha kwamba wewe ni mwanamke wa thamani kiasi gani katika hii dunia. Unaweza kuniendesha vile unavyotaka, nifanye niwe mtumwa wako katika swala zima la mapenzi.
Bwana Lorenzo, mimi nimeshachoka na ngojera zako. Nifumbue macho.
Fumbua, fumbua mpenzi.
Lorenzo, asante kwa kuniandalia sehemu nzuri kama hivi ya kulala. Sijasahau mimi na wewe tulipotoka. Kitu ambacho tu nilichokuwa nacho ni kwamba sikuamini. Lakini pia unajua kwamba mimi nilikuwa na mpenzi mwingine, Isaac. Na unajua kabisa Isaac namna alivyonitenda. Siwaamini tena nyinyi wanaume. Mnadanganya. Hamko wa kweli. Hamfunguki vile inavyopaswa kufunguka.
Gift, mimi sio sawa na Isaac. Isaac ni tapeli, lakini mimi Lorenzo nakupenda, na ndio maana nilikuwa nakulinda kila wakati. Fikiria siku ya kwanza ulipokuja na Isaac, nilikwambia kabisa huyu mwanaume ni tapeli, kwa sababu mimi nina macho ya kuweza kuona matapeli. Gift, nakuomba usinitese zaidi. Tayari adhabu ulionipa imenichosha na imenipiga kweli kweli. Naomba unifungue katika kifungo ambacho ulichonifunga.
Lorenzo, hebu tusiharibu hii siku nzuri ambayo umeshaiandaa. Mimi nimefurahi na nimefurahia surprise. Naomba nikapate kukoga, nije nile, kisha nilale sehemu nzuri ambayo umeniandalia. Masuala yangu mimi na wewe tutayazungumza siku nyingine. Kama kweli umebadilika kutoka moyoni mwako, nafurahi kusikia hivyo, kwa sababu hicho ni kitu kimojawapo ambacho nilikuwa nakuombea uweze kubadilika, uache utapeli.
Yes, yes, nilijua kabisa Gift utanisamehe tu. Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi mimi na wewe tunaweza tuka
Taratibu kidogo Lorenzo, sawa? Twende kwa utaratibu maalum. Mimi na wewe kwa sasa ni marafiki wa kawaida.
juhudi zote hizi ese.
Mwanangu, kama najua kitu ambacho ulichoniitia hapa ni kutokana na mama yako, si ndivyo? Mamdogo, ina maana na wewe ulikuwa umeshaliona hilo? Kwa kweli mimi sijapenda kabisa. Sijapenda kitu mamangu anachokifanya. Hivi ni kitu gani kile? Kwani mama amekosa nini? Kwani anahangaika na vijana wadogo? Alafu yule kijana bila hata aibu eti ameenda kumkabidhi ofisi. Mama alikuja hapa analia. Ameshasahau yale mapito aliyopitia. Sasa hivi yani ameenda kuokota tena kijana mwingine mdogo kabisa. Unajua tatizo la mama yangu? Mimi huwaga hanielewi. Lakini nimeshajaribu kumwelewesha, sijui ni kitu gani ambacho anataka nifanye. Hata mimi pia nilijaribu kuongea na mama yako. Lakini inavyoonekana mama yako akishaamua kitu chake, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumbadilisha. Claudia, twende naye taratibu. Unajua mtu akishakuwa kwenye mapenzi mazito na yule kijana huwezi kujua anamdanganya kitu gani. Kwa sababu mama yako anaonekana kabisa kumwamini yule kijana. Yaani imenifanya mimi hadi kwenda pale ofisini imekuwa ni ngumu kwa upande wangu, kwa sababu yule kijana ni kama mtu ambaye anataka kumiliki kila kitu. Kama mama hawezi kutusikiliza sisi tunaompenda, unategemea yule kijana kwa yule anampenda mama? Nadhani yuko pale kwa ajili ya mali za mama, na mama halioni hilo. Kale kaduka kakiisha, unafikiri yule kijana utamuona? Kijana mwenyewe yule amekaa kama machokobe. Yule kijana kwanza ameniuzi, amenitoka. Yaani sijui nisemeje mamdogo, lakini najisikia sana aibu. Sijui kwa nini mamangu anapenda kunitia aibu kila wakati. Nimeshajaribu kukaa naye chini kumwelewesha kila kitu, Basi atafute hata mtu mzima mwenzie wanaendana.